Tuna uwezo mkubwa sana wa kupata hela. Hakuna mtu ambaye hawezi kutafuta shilingi 100,000 kwa mwezi. Yupo hapa?
Kwa mimi nasoma, yeye anachunga. Na muda mwingine wala ananiambia bora nilipe kwa sababu nilikuwa nasababisha muda wa weekend, wewe endelea kusoma, mimi niwe nachunga.
Mimi kwa madarasa yangu ilitakiwa nimalize na Mahenge Pharmacy ambaye ni Radison. Lakini mimi ikatakiwa nianze kuchunga ng'ombe.
Yeah.
Nikaanza kuchunga ng'ombe, nikachunga ng'ombe, mwenzangu anaendelea kusoma.
Pole.
Lakini mwisho wa siku leo hii namuona mwenzangu hapa na kitengo kikubwa na anatusaidia hapa Ndulamo kama sisi ni wazazi.
Pole. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo naona kama kuna jambo ambalo nimeliona. Wazazi mnanielewa?
Yeah.
Ninaomba chonde chonde. Kwa sasa hivi ninajua kwamba sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kupata hela. Hakuna mtu ambaye hawezi kutafuta shilingi 100,000 kwa mwezi. Yupo hapa? Jamani, yupo? Kwa hiyo naomba jamani tujitahidi. Kwetu Makete huku kuna kazi nyingi. Kuna kusukuma magogo, kuna anayechana, kuna anayelima, kuna anayefanya kazi gani, kila mmoja anafanya kazi. Sasa kwa nini tusiwapeleke watoto shuleni? Tuwapeleke watoto shuleni jamani. Na mtoto wangu naona kwamba ikionekana kwa mfano kama kuna mtoto yoyote ambaye labda ameondoka ameenda wapi huko Dar es Salaam si wapi, anaporudi amerudi vizuri, yule mtoto aliyetakiwa asome unakuta hajasoma. Anapewa vishawishi kwamba kwa sababu mwenzangu amekuja yuko vizuri, amekuja ana hela na nini. Na mzazi pia unaanza kushawishika kwamba kwa sababu yule mtoto alikuwa Dar es Salaam amepata hela, basi na mimi wa kwangu nipeleke wapi? Dar es Salaam. Tumeona watu wengi sana ambao wameenda Dar es Salaam huko tunakosema. Kuna vijana wetu hapa wamekuja hapa, wengine unakuta wanaumwa. Sasa hatuelewi kule walikuwa wanafanyiwa nini. Inatakiwa watoto, kama mtoto inatakiwa ajitegemee, na kama kujitegemea basi apate elimu. Baada ya hapo ndo aanze kujitegemea katika kazi zake binafsi.
Leo mimi nimeumia, ni kweli. Pendana anavyosema yeye alikuwa anachunga, mimi nasoma. Ni kweli, yani hajaongea uongo, yani ndio ukweli wenyewe. Kwamba huyu tulikuwa tunaishi naye pale nyumbani. Bahati mbaya sana na yeye alianzishwa shule baadaye akakimbia, sijui kulikuwa na changamoto gani. Lakini baadaye kwa sababu baba alikuwa na mifugo, unajua inaumiza lakini lazima tuseme, akawa anachunga, mimi kweli nasoma kwa sababu mimi yule umri tunafanana. Kwa mimi nasoma, yeye anachunga. Na muda mwingine wala ananiambia bora nilipe kwa sababu nilikuwa nasababisha muda wa weekend, wewe endelea kusoma, mimi niwe nachunga. Ni kweli kabisa, lakini inaumiza, lakini hilo ni kweli. Ila sasa tungefeli wote, angeanza kunisema zaidi kwamba mimi nilikuwa nachunga, wewe na wewe umefeli, ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu angalau na mimi nilionyesha ushirikiano, na nilipokuwa narudi nilikuwa angalau namfundisha kusoma soma, na naamini amefikia hapo alipo kwa sababu hata mimi na mchango nilikuwa namfundisha na anajua kwa kweli. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na mchango wangu kwamba sina jeuri ya kumwambia uende shule, lakini kile ninachokipata na mimi namrudishia. Kwa hiyo wazazi, mimi niwaombe sana. Yaani wewe usifikirie sijui kuna nani amesoma ana kitu. Kuna nani amesoma hajapata ajira. Kuna nani amesoma sijui yuko huku. Mbona mimi sikusoma na hela? Yaani hiyo haiwezi kukusaidia chochote. Afisa elimu kata ametoa mfano mzuri sana. Hebu fikiria leo Ndulamo tukaambiwa kila kitu cha kweli. Serikali inafanya kazi nzuri sana. Ukienda kwenye madarasa yanayojengwa sasa hivi ni madarasa mazuri, walimu wapo kila sehemu. Ukaambiwa sasa sisi Ndulamo bwana, shule hiyo hapo, alafu zahanati hiyo hapo. Maana tunakoenda zahanati zitashuka kwenye ngazi ya kitongoji baada ya kumaliza vijiji. Zahanati ziko huku, mwenyekiti kwenye kitongoji chako na watu wangapi watakaoshika zahanati na shule? Maana huna, na tutakapoenda kwamba kama huna utastahili labda ulipe tena walimu wengine wakuja kukufundishia watoto. Kwa tuandae watu kizazi ambacho hata kama tunasema kuna keki ya taifa, na wewe unajua na mimi na mtu anayeenda kula keki ya taifa. Sio kila siku tunasema rais anaupiga mwingi. Ni kweli kabisa rais anaupiga mwingi, anajenga madarasa mazuri, analeta zahanati. Sasa hizo keki wewe mwana Ndulamo umejiandaa vipi kushiriki kwenye hiyo keki? Unakuta mzazi analalamika anasema ajira hamna. Kimuuliza una mtoto wa kuajiriwa? Huna. Sasa ajira haipo, wewe unajua ajira haipo, unajua ajira ya nini? Mzazi anasema tukienda kule wanatuhudumia vibaya.
Mtoto amelelewa huko kwa taratibu za Kisukuma, inawezekana hata kushukuru hawezi. Inawezekana kwao akikutibu hivyo ndo heshima yenyewe, kwa sababu kila watu si wana mila zao. Kwa wewe unataka utibiwe kwa mila zako za Kikinga, unafikiri atakutibu hivyo? Ukitaka utibiwe kwa mila za Kikinga, peleka mwanao akasome, arudi kukutibu. Mtoto wako anaweza akarudi hapa amekuletea mchumba, yani umepeleka mtoto wa kiume amerudi na mchumba wa kiume. Kwa nini amefika kule watu wamemfundisha tabia ambazo sio? Amefundishwa ushoga. Tuna hiyo. Mtoto anakuja anaeleza hospitali, unakuta kweli ushoga, huyo alikuwa anafanya kazi za ndani, sijui alikuwa anauza maduka, sijui alikuwa anafanya nini, amerudi mtoto analetwa hospitalini shoga. Kwa sababu yule akiambiwa, kuna wengine wanaambiwa na waganga wa kienyeji kamuingilie mtoto nyuma. Wakwaka anaona huruma, wakwako atamwonea huruma wapi? Hebu fikiria we mwenyewe, mwanao anaenda kutumikishwa na mtu mwingine, wewe unajisikiaje? Yaani mtoto uliyemzaa mwenyewe umemlea kufikia hatua hii, unasema nenda huko, aenda kalee watoto wa mwenzio. Mwanao awe wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala, unajisikiaje? Kwa mimi niwaombeni sana wazazi wenzangu, tuone namna ya kufanya hiki kizazi kinachokuja kuepuka ile lawama watakao kuja kuipata. Kuna watoto watakuja kupiga makaburi yenu. Yaani mtoto atakapokuja kugundua, kwa sababu hapa hawezi kuelewa, lakini atakapokuja kugundua kwamba ni baba yangu mimi aliyefanya hivi, akirudi nyumbani anapiga kaburi viboko. Hata kama usikii, lakini hasira zake zitaisha tu. Kwa mimi niwaombe, mzazi hapa amesema uzuri wa huku watu wengi tuna uwezo wa kupata, na elimu ya serikali sasa hivi ni bei ndogo sana. Na kitu kingine tukipeleka watoto shule, hebu tujaribu kuona kama wewe mzazi huwezi kufuatilia. Sasa hivi tuna watu wengi wenye uwezo wa kukusaidia kujua mwanao anaenda vizuri au haendi vizuri. Waoneni hao, rudi hapa kwa walimu hao. Hao walimu wamepita humo humo. Mwambie bwana mwalimu, hivi haya matokeo yanamaanisha nini? Hivi mwalimu, hili na hili linamaanisha nini hili? Ili mwanao asaidiwe.